Hebu zamani Ringo, wakati unagombea mwaka ule ulikuwa unagombea, yani kubwa zaidi ilikuwa ni nini? Mimi nilikuwa najiuliza, huyu Ringo kweli anagombea huyu?
Eh, bwana.
Ama kweli bunge lingeingiliwa mwaka huu.
Unajua kitu kimoja nilipokuwa nakiangalia, nilikuwa naangalia ule wimbo ambao wanaimba, kwani wao wezi wana nini na mimi nishindwe nina nini? Ndio maana nikagombea bwana, nikaandika pale jina Linga Mkwechimwe.
Kwa hiyo wewe uligeza kwamba kwa sababu mimi nimegombea, wewe shika adabu yako wewe. Mimi nimesoma wewe.
Mwangalieni sasa huyu.
Huyu namna gani, mwangalieni huyu. Mimi nimegombea kwa sababu nilikuwa najua kabisa. Kwanza wananchi wangu wananikubali. Kila nikipita ngwendo ngwendo ni heno heno. Sasa wewe ulikuwa na kitu gani cha ajabu?
Ni mimi, kwani mimi
Ndio maana kukukatilia mbali. Hata kwenye kampeni hujafika.
sifai kuwa kiongozi? Jamani, huyu vipi huyu? Hebu usinishike bwana.
Ni mwehu.
Mimi mwenyewe nimejiangalia vizuri mwe. Kwanza nikaangalia mada za kuzungumza bungeni, nikasema hapa nitaenda kusteti vizuri mwe. Wivu tu bwana.
Watu tuna strategies bwana. Pale bila kukatwa mimi nisingekatwa. Sasa hivi ningekuwa mheshimiwa spika pale, suti kubwa kama kawaida. Mheshimiwa spika, heno heno, waheshimiwa, eti waheshimiwa. Wananchi wanapata matatizo 1 2 3. Hivi wewe Ringo unajua kuseti mada wewe?
Sawa, mimi sifai. Wewe uliofaa kwanza wakakupiga, nasikia ulifilisika sana. Wewe umeenda mwenzangu, umesema kwamba umefika mpaka kwenye hatua ya kampeni. Mimi sijataka kufika kote huko, kwa hiyo kuna baadhi ya hela zangu zilikuwa zimepona, lakini wewe wakakuchapa mpaka kakutandika tena ukabaki mweupe. Ndio maana ukaona nipigie simu Ringo sijui nini, nikasema a pambana na hali yako na mimi nitajaribu mwaka mwingine, ila wamekutandika vizuri mwe jamani, mpaka la
Kwendaga bwege wewe. Tena nakwambia ana adabu, una adabu nini?
ha. Sasa si nimekwambia ukweli jamani, eti kosa langu nini? Mimi nimemwambia ukweli, yeye kaniambia mimi sifai, yeye nimemwambia ukweli. Sasa kosa langu nini hapo? Unaninyanyasa bwana, hebu pisha huko, pisha huko, usinisogelee bwana.
Unaweza kunifananisha mimi na wewe? Tena jiangalie wewe. Mtoto jiangalie. Takupiga dua ya mzee Mpili nikushushe busha.